Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa fursa ya kuzungumza maneno machache katika siku ya leo. Kila ninachozungumza ukipeleka YouTube na kwenye mitandao ya kijamii, lengo ni kuwafahamisha ndugu zetu waliokuwa kila kona katika dunia hii, watizame wapi wanapata matumaini mapya kutokana na changamoto za afya zinazowakabili katika safari yao ya maisha. Kliniki yangu ambayo mimi ndo muasisi na ndo mvumbuzi wa dawa hiyo na kirutubisho cha 4A5 ambao ni suluhisho tosha kwa watu wa kansa, sukari, VVU pasipo shaka yoyote ile. Hata aje mwanachuoni kutoka taifa lolote lile, tunaeleza ni namna gani tumeweza kutafakari na kupata suluhisho, ni namna gani tunaondoa uzito au wingu lililokuwa ndani ya damu, wenzetu wanaita viral load, kuondoa mzigo ule na kuifanya damu kuwa salama na kufanya kazi yake kama kawaida na kuongeza cells katika mwili wa mwanadamu na kila kitu kuwa vizuri katika maisha yake, kuepuka gharama nyingi na madhara mengi ya kula vidonge vya presha miaka yote, kula vidonge vya VVU miaka yote. Njia pekee tukualike kwenye kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust katika jiji la Dar es Salaam. Ni matumaini yangu ujio wa kliniki hii ni furaha kwa wanyonge na wenye kipato cha chini na wanaohangaika kwenye mahospitali mengi makubwa pasipokuwa na jawabu lolote lile. Ninafarijika, nimewasaidia watu wengi katika mataifa mengi, hata ili taifa nilokuwepo. Watu wengi waliokuwa wanasumbuliwa na kansa wamepata dawa zinawazidi nguvu na madhara makubwa, wamepata infection kubwa, lakini nimewapa kirutubisho cha 4A5. Nafarijika kuona wanatabasamu, nafarijika kuona afya zao zinarudia, nafarijika kuona ndugu zao wanafurahia na kuondokana na dhana ambayo ilikuwa haipo. Hili ni jambo linanipa faraja na kusema nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kuona tumeweza kuwasaidia ndugu zetu wenye tatizo la sukari, wenye tatizo la kansa, wenye tatizo la moyo, tena moyo na asilimia zaidi ya 100. Wale ambao wanatakiwa kuwekewa betri ambao ni pesa nyingi sana kwa kwetu Tanzania, sijui katika mataifa haya ni pesa nyingi sana, takriban milioni 29, lakini wamekuja na tumewasaidia na sasa wako kwao wanaendelea maisha na waume zao pasipo tatizo lolote katika safari ya maisha yao. Ingekuwa tungewaza hivyo, watu hawa wangepata wapi suluhisho? Kwa si ujanja wetu, ni Mwenyezi Mungu ametuwezesha, nasi tunatumia fursa hiyo kuiambia dunia kupitia mitandao ya kijamii na magrupu kuwa inawezekana. Ninafahamu kuna watu wataubeza, kuna watu watakuwa na mashaka, kuna watu watakaopinga, lakini vyovyote itakavyokuwa, hawa ni waumini wa T.R.Msigwa tu, wakitaka wasitaki. Ni T.R.Msigwa peke yake baada ya kumaliza tafiti yake kuwapo ni mamlaka husika na kuieleza dunia na kueleza chanzo cha damu kukopi, chanzo cha damu kuanzisha kukuonesha namna gani zile antibodies zinaweza zikaleta tafsiri ambayo sio sahihi katika mwili wa mwanadamu, namna gani ya kuziondoa na mtu akabakia salama kiakili, akabakia salama kimwili na maisha yake yakaendelea kuwa salama. Ninakualika na ninakuomba ipeleke taarifa hii kila kona, kwa wanaotupenda na wasiotupenda. Jawabu lao, suluhisho lao ni kliniki iliyokuwa Dar es Salaam inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Ndio njia pekee na suluhisho pekee katika kuwasaidia watu wanaosumbuliwa na kansa, sukari, VVU na kadhalika. Sina shaka juu ya hilo. Hii ni nukta yangu ya kwanza, lakini nukta yangu ya pili, kwa dakika chache hizi nimepata fursa ya kuzungumza machache. Ratiba yangu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunajitahidi kuona namna gani tunawasaidia watu kwa nusu punguzo la 50% ili waweze kutatua changamoto ya kiafya inayowakabili kwenye tatizo la VVU, kansa, sukari na kadhalika. Watapata punguzo hilo siku ya kwanza ya Ramadhani hadi siku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatumia fursa hii kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya njema na atuwezeshe tufike mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atuwezeshe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atuwezeshe kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya hapo, Utaratibu utabadilika. Kumuona T.R.Msigwa lazima kuwa kuna fomu maalum ya kumuona, kuna utaratibu wa kliniki utaendelea, na dhamira yetu ni kutoka kwenye kliniki kwenda mbele zaidi, ili kuwa na uhakika wa kuifanya kituo chetu kiwe sauti ya Afrika, kishughulikie watu wengi. Sijafungua kliniki, lakini na wateja South Africa tunashughulika nao, tuna watu Sweden, tuna watu Marekani, Uingereza, katika nchi nyingi ambazo kuna watu na wahudumia, japo bado tulikuwa hatujapata baraka hizo za kliniki. Sasa hivi tumepata baraka hizo, hatutakuwa na muda mwingi wa kusema, tutakuwa na muda mwingi wa kuonesha tunachojua, hasa kuondoa changamoto za afya katika miili ya watu au ndugu zetu wanaosumbuliwa na changamoto za kimaradhi katika maisha haya ambayo imekuwa ni changamoto. Tuna kila sababu ya kuwasaidia watu wenye kipato cha chini. Ni kitu kiliokuwa wazi katika nchi yangu. Maragi ndio mboga ya wanyonge, lakini nayo imepaa, ni kilo ni 4,000 na kitu. Mtu huyu anaweza akapata maradhi kwa sababu ya umaskini wake. Anaweza kupata maradhi kwa kushindwa kudhibiti hisia zake, akakutana na mtu asiyejua taarifa ya afya yake, akaanza naye mahusiano na hatimaye yule akajikuta yupo katika matatizo makubwa katika safari yake ya maisha. Tuna wajibu wa kuwasaidia kuondolea mzigo wa maradhi uliokuwa ndani ya miili yao ili wapate taafifu na waweze kukabiliana ipasavyo swala la maisha. Tutaendelea kueleza vyanzo vinavyosababisha maradhi tofauti tofauti na kufanya mwili kuonesha antibodies zinazokuja kuashiria na kunasa katika mwili wa mwanadamu. Lakini njia pekee ya kumfanya mwanadamu kuwa salama na kila kitu chake kuwa vizuri ni kutumia 4A5. Maisha yake yatakuwa bora zaidi. Katika upande wa moyo, katika upande wa sukari, kansa, moyo na kadhalika. Na utaja sana moyo kwa sababu nimefanya tathmini katika bonde la Kilombero, asilimia ya watu 90 tuliowahoji baada ya kufikia takriban vijiji 1000, zaidi ya 1000, majibu yaliyotoka asilimia 90 wamepata mafanikio ya wazi na watu wamekaa muda mrefu wamepona. Hata wale mioyo yao iliyokuwa na maji, kwa kutumia kirutubisho hicho na 4A9, maji yale imekauka, hali yao ya kupumua imerudi vizuri na wameweza kufanya kazi yao vizuri na kila kitu kiko vizuri. Mungu akinirejesha salama ndani ya taifa langu, tuna kazi kubwa ya kueleza kwa kina kila hatua ni namna gani tunaweza kugundua vyanzo vya maradhi, namna gani tunaweza kuvipatia jawabu vyanzo vya maradhi na kumfanya muhusika kuwa salama na bila shaka yoyote katika safari yake ya maisha. Website yetu ambayo sijaweka vitu vingi inayotambulika kwa jina la www.trmsigwa.com tv.com ndio chombo kizuri kitachokuwa kinatoa taarifa ya taaluma na kujibu maswali ninayoulizwa kutoka kila kona duniani kutokana na changamoto zinawakabili watu katika safari ya maisha. Ni wajibu wako kuchukua hatua. Tunakuomba kwa moyo mkunjufu, taarifa zetu wapelekee ndugu zetu waliokuwa kila kona. Wakati umefika wa kujikwamua kutoka kwenye dimbwi la maradhi kwa gharama nafuu na kuondokana na maradhi hayo na kila kitu kwenda salama. Ni wajibu wako kuchukua hatua. Ni wajibu wako kumjulisha ndugu yako mwenye changamoto kuwa suluhisho limepatikana. Namaliza mazungumzo yangu kwa kueleza maneno machache ya mwisho. Njia pekee niliyotafakari na imeleta suluhisho tosha kubwa katika jamii ni moja tu, ni kuthibitisha tulichofanya. Ukienda YouTube, ukiandika kuishi bila VVU utaona watu wengi sana. Ukiandika Jitambue utaona vipindi vingi, nimetoa darasa nyingi sana zinazoelezea namna gani tumeweza kukabiliana na changamoto na maradhi na kutatua vyanzo vingi na matatizo mengi yanayoigusa jamii. Kwa ni wajibu wako Kufuatilia kwa faida yako, lakini kwa faida ya ndugu yako. Njia pekee ya kujitatua au kuwatatulia matatizo ndugu yetu ni kuendelea kupanua wigo wa fikra ili tuweze kufikia katika dhamira bora ya kuimarisha afya yetu na kutatua changamoto zinazotukabili katika safari ya maisha yetu. Tuache na tuepuke tabia ya kutegemea kuomba, kutegemea misaada. Tunatakiwa tujiulize, wakikosa wao sisi tunafanya nini? Tusifikie huko, tujiulize wakati huu tunatakiwa kufanya nini kuhakikisha tunaondokana na shida ya njaa, tunaondokana na shida ya maradhi, tunapiga hatua katika masuala muhimu katika taifa letu. Hakuna haja ya kulalamika, kwa sababu nyumba ni yetu sote. Ni wajibu wetu kuijenga nyumba hiyo kwa umahiri na uadilifu mkubwa na kuhakikisha changamoto zinatuondoka na tunabaki salama katika safari ya maisha yetu. Ndio jambo zuri. Kwa hiyo nikualike, kipindi chote cha mwezi wa Ramadhani itatangazwa ratiba nzuri ya T.R.Msigwa, namna gani atakuwa anahudumia watu. Ni kutoka takriban saa 4 mpaka saa 7. Saa 7 tunafanya kazi ya kiroho mpaka saa 1 au mpaka saa 4 usiku ndani ya mwezi mzima. Wewe mwenye tatizo, wenye matatizo mbalimbali, huu ni wajibu wenu na ni fursa kwenu kuitumia ipasavyo. Tofauti na hivyo, baada ya Ramadhani inakuwa ngumu, kwa sababu tunahitaji vitu vingi, tunahitaji vifaa vingi, hatuna wa kumuomba na hatuna tabia hiyo. Kwa wajibu wetu ni kupata tulichojaliwa, kukitumia vizuri na tuweze kwenda mbele zaidi. Moja ya nukta muhimu ya kukutana na vyombo vya habari ni kumwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni namna gani anaziondolea kodi au anazisamehe kodi kliniki hizi mpya ili ziweze kupata uwezo wa kujiandaa kifedha, kupanua wigo wa utafiti, lakini kuweza kuwasaidia Watanzania wengi wenye kipato cha chini ili tuweze kuondoa gharama na kuweza kuondoa mgogoro katika mahospitali yetu hii. Nafikiri mmelisikia, ndio jambo la mwisho namaliza mazungumzo yangu ya leo. Mmesikia mgogoro wa mtu aliyokuwa anaumwa ametoboka utumbo pale Muhimbili. Maskini ya Mungu, kipato chake sio rafiki. Madaktari wamejitahidi kumuuguza, imeshindikana, amefariki. Bili ya matibabu yake inakuja kuwa ni milioni 10. Ndugu zake wameshindwa kupata milioni 10, wamejikusanya wamepata milioni 1 na kitu. Wamenyimwa mwili au wameambiwa wafuate utaratibu kadhaa wa kulipa kidogo kidogo hadi deni liishe. Wamepoteza mtu, bado wanadaiwa pesa na kipato chao sio rafiki. Familia yote imechanga, imepata milioni 1 na kitu, ni pesa kidogo mno. Ujio wa kliniki hizi italeta suluhisho na kuondoa mrundikano wa maradhi katika hospitali kubwa, kuwafanya Watanzania wenye kipato cha chini kuwa wana suluhisho. Hata wale wenye kipato kikubwa ikishindikana kwenye hospitali zao, si kusubiri mpaka mtu anapoteza maisha. Tujenge tabia ya ushirikiano kutafuta suluhisho la mtu ambaye yupo kwenye changamoto za kiafya, ndio njia pekee. Kwa hiyo nukta moja ambayo naiweka wazi kwenye mitandao ya kijamii ni kuwakilisha kilio changu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kutufanyia taafifu ili tuweze kujihami. Angalia, tumefanya tafiti takriban miaka 20 na kitu, hatukumuomba mtu yoyote wala tukiomba serikali yoyote, tumemaliza. Tunahitaji kujua figo, ini, moyo, changamoto zote zinazomkabili mwanadamu kabla hajala dawa na kuanza kumpa dawa. Na baada ya wiki tuangalie ule mzigo wa virus uliokuwa ndani ya damu yake umeondoka kwa kiasi gani, figo liko katika hatua gani, ini liko katika hatua gani, damu iko katika hatua gani, imezidi au haikuzidi na kadhalika. Ni lazima tupime, na wagonjwa wengi kipato sio rafiki. Kwa hiyo ni wajibu kuwa makini, ni wajibu kuwa waadilifu ili tuweze kuleta furaha kwa Watanzania wenzetu. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuyasema haya na nifarijike kuwa nimemaliza ziara yangu katika taifa hili. Inshallah, Mungu akiniwezesha, Muda si mrefu nitapatikana ofisini Magomeni Usalama siku ya Jumatatu na kuanza kuendelea kuwapima watu na kuwasaidia watu wenye changamoto mbalimbali za kiafya, na mambo mengine yataendelea. Tutakuwa tunatoa ufafanuzi pale panapohitajika, lakini kazi kubwa ni kueleza tulichofanya kwa kuthibitisha tulichokifanya kuliko kusema tunachojua. Itasaidia kubadilisha mtazamo na mwelekeo mpya wa kliniki inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust. Karibu tukuhudumie. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.